Juu umesema unaweka twist outs.
Nimekuwa nitaka kuweka tangu last year. Sasa inaeka juu ya do.
Jana niliona msichana mwingine ameingia BS.
Hebu songesha mic mbele.
Jana niliona msichana mwingine ameingia BS.
Ah, the stand, the whole stand.
Eh.
Mbele.
Hivi hivi hivi. Huku. Tena. Ah, sasa vuta mic.
Haiko mbali.
Hapo.
Iko karibu sana. Jana niliona msichana mwingine ameingia BS.
Mm.
Kumwangalia vizuri. So unajua bado akili yangu inakumbuka venye nilikuwa salon na venye watu wanakaa. So nikiangalia msichana vizuri naona huyu si amesukwa kichwa nusu. Sasa amelipa pesa ngapi?
Mm.
Akasema wa, nimeweza kwa mbaya. Focus on the word. Focus on what brought you here, Bible study. Focus on what brought you here, Bible study.
Alikuwa ameshukwa kichwa nusu.
Hey.
Alikuwa ameshukwa nusu. Si labda ilikuwa time. Unaona?
No, it's half a head. Like nywele yake imeanzia hapa hivi.
Okay.
Alafu hizo ni nini refu? Hizo braids ni refu.
Hivyo ndio umekuwa ukisema this whole time.
No, like nilimcheki hivi nikasema wa.
Same. Hey.
Okay, acha nimwache kumwangalia hivyo, ni mtoto wa Mungu.
Si poa.
Wa.
Kichwa nusu is crazy.
Victims of life.
Hebu apologize.
Sasa unajua issue ni ukishaona you cannot unsee.
Amesukwa kichwa nusu.
Like na imagine hizo hairstyle zake zingine hazimfanyagi hivyo. Ni hii this particular one. Ai.
We.
I understand hata mi siwezi shuka lines.
Sucks to be you.
Wezi nikuta. The forehead just looks bigger.
But any hair that slicks back.
That's that.
Sasa
That's a
Yeah.
tunaona nakwambia sasa yake ni slick back completely.
Mm.
God.
Hey.
It's bad.
Haya, let's get into it.
I think hizo the previous hairstyle huwa anachaga zingine zinamwagika hivi kama curtains.
Mm.
So zile curtains za kinyozi. Like I think hata ipata ife I think ipate ife kwa episode ama tuiache.
Ukiwatch usisamee Jobu.
Ipate tuiache ama tuitoe.
Ukiwatch una go back to the disclaimer.
Usisamee.
Ukiwatch hiyo una go back to the disclaimer, alafu Jokofu is absent. The 10% is absent.
Wamuru, what do you think? Tuendelee ama ipati tuanze ama tuanze vizuri? Tuache iende. Tuanze vizuri.
Acha iende.
Tuache iende.
Labda hiyo ndio itafanya tu trend alafu tuitoe.
Unajua sasa nimesema a lot of TMI, like nimesema ilikuwa BS.
Oh, so she's identifiable.
But ni wasichana wengi, ni wasichana
Oh.
Wengi.
wengi.
Ah.
Plus kani wewe, being funny does not mean it's bad. Like ni funny, it was funny but hatusemi ni mbaya like
Okay, but check, ilikuwa poa. Like me in my defense, like the hair was well done until unajua sasa issue ni alikuwa anakuja hivi from kutoka mbele, like walisema anapita tunaona by the way this hair is well done. Coming to think of it, like I didn't see it, but the hair is well
we
Hey.
done.
Wa. Ah.
noma sana.
Wewe ndio utaamua ukiedit.
Mimi nataka muamue sahi.
Tenda unajua sasa hii tuko 482 subs. Tenda upate ni 481 after hii episode.
Yeah. Walai.
But by Sunday najua tutakuwa tumefika punch by Sunday.
Mm.
Oh, kamera iko huko na point lapi.
Mm.
By Sunday.
Yeah.
18 subscribers to go on our road to 500 subs. To hit milestone ya kwanza. And then we continue.
Yeah.
Jobu, take us in.
What up, boys and girls? Welcome back to the cool side. This is another episode of the Jokofu Podcast. This is season 2, episode 22.
2.
Mm-hmm.
Yep.
22?
Yeah.
Kwani tumekuwa 20 last week nilikuwa 21.
Yeah.
So issue ni I think nimekuwa nikiconfuse juu kwa editing I think I'm an episode behind. So each and every time I have to go back and forth. I either think I'm ahead or behind, ahead or behind.
Mm.
So that's now the issue that nimekuwa nayo. Otherwise, welcome back. We're ready. Achana na hizo vitu za huku mbele. Hizo achana tu nazo. Let's start on a clean slate. Eh? You and me both.
Mm.
Hmm? Yeah, so today we are the hosts. Talk about a few issues, talk about careers, right? Yeah, careers and how it is like being in who's calling? God damn. You see, sasa nakwambia hii mambo ya unaona mambo ya
Hey. World ya freelancers.
Yeah.
Gig economy.
freelancers.
Huyu ni mdosi, huyu siwezi.
Sasa niendelee ama atarudi aanze?
Watu, acha ni introduce your topic. Acha ni introduce your topic. So the last time tulikuwa tumekaa watatu, tulikuwa tuna discuss Gen Z's perspectives towards marriages, and it was a nice episode.
Uh-huh.
My mom actually recommended it to a lot of her friends juu we tulipeana our honest opinions without giving advice, juu we are not sisi professionals, like we're not professionals. We can only tell the story based on our experiences. And today we are talking about what it's like when you decide a 9-5 is not it for you, which is a really huge trend na Gen Zs. Like kila msee anamaliza kampo and then una apply job, unapata mshahara ni 15K, uko like, ai, 15K na hii economy? Labda wewe ni kama mimi mwenye mi hata sijai apply job. Mimi I've never actually applied for a physical job, place naenda job 9 to 5 asubuhi nirudi jioni, sijawa. Kama uko na application yangu nitumie nikulipe. Kama nishai kutumia application, okay, hata sina hiyo ya kukulipa, ama maybe niko na cheki. Okay, anyway, back to important things. So what happens? But it does not also mean that I'm against 9 to 5s. Ziko poa. Ziko poa kwa wase wenye, like there are people who love their 9 to 5s. Like there's, I don't know, there are people who love them, there are people who don't, and it's all a matter of finding where you fit in. Unacheki, juu 9 to 5 ina offer safety, at the same time gig economy iko na better rewards. But sasa unaweza pata 100K leo, kesho upate thao, kesho kutwa hauna, one month, 2 months hauna, the other month 200K, na life inasonga tu.
Yeah.
So like inakuwaga tu hivo. So share your thoughts below in the comments. Mtuambie mnafeelaje, na uko kampo, tuambie ukimaliza kampo unatakaje. Like, do you think a 9 to 5 is something you will go for? Ama na pia kuna wase wako na connections. Wase wa connections pia ni wengi. Kuna wenye anamalizanga shule leo, kesho ashaitishwa makaratasi.
Ama hata hajamaliza bado.
Hata mwingine hata hajamaliza bado, ashaingia family business, ashaingia kazi ya kampuni ya rafiki ya babake, vitu kaa hizo. A lot of that happens. So what are your thoughts on this, June?
What are my thoughts on that? Hizo ni vitu mob. Okay, I think kwanza I would ask, when you said about campus, when you were in campus, did you think like this? Like, ama did you always think like this? Ama ilikuwa afterwards ndio ukafikiria that a 9-5 is not it?
So me personally, okay, sasa my story is, mi nikiwa kampo nilipiga first year, sindio? First year nilikuwa nalala shule, second year pia nilikuwa nalala shule. Sasa nikifika second year, after first year tulipata COVID, sindio? Alafu tukiingia second year, mi nikaanza biz shule, nikaanza biz ya FIFA. So unaona mi life yangu ya, so nilikuwa na PS kwa shule. So nikiwa na PS nikasema, ah, third year mi nitahama. Alafu kuna place bado nilikuwa naenda shule time ya long holidays. Ah, si shule, kazi. Time ya long holidays. Hiyo long holiday hiyo nilikuwa naenda Nyamakima, kuna beshte yangu fulani nilikuwa nafanya kazi na yeye. Alikuwa, so nilikuwa namfanyia, nilikuwa namwangalilia duka yake ya electronics. So sasa mimi nilikuwa napiga tu hiyo life. Unaona? Alafu sasa tukiwa pale hivyo, sisi nilikuwa na learn biz. Like tunaanza kampuni au tukaanza biz na beshte yangu hapo, au boys wenye tulikuwa na yeye hapo. Tukaanza biz na yeye, tuna broker hizi electronics. Si zenye tulikuwa tunauza hapo zingine.
Oh.
Si like kitu yenye haiuzwi kwa shop yetu, hatuko kitu yenye inauzwa kwa shop yetu hatuko tunaiuza. Hatuko tunaiuza to our like, what do I mean?
Yeah.
Kitu yenye wanaweza pata kwa shop yenu ulikuwa una refer to your shop, but other things mlikuwa mna provide, yeah.
Najichanganya. Yes, but other things sisi ndo tunawaprovidea.
Mm-hmm.
Unaona? Like hakuna venye customer anaweza kuja kwa shop alafu wewe umtoe kwa shop yenye umeandikwa kazi umpeleke kwa ingine, haita make sense.
Mm.
Utalipwa na pesa gani?
Mm.
Unaona? So kulikuwa na hiyo.
Yeah. Mm.
So what we used to do, so we started that, tukafunga mpaka till number, tulikuwa na till number moja safi.
Mm.
Tukapiga hiyo biz mpaka nikakuja shule. Venye sasa niliingia, tulirudi after COVID. Hapana, si after COVID. Hiyo second year sasa. Ndi hata ukiuliza Jobu, kila msee alikuwa anataka electronics alikuwa ananikujia mimi. Wase wote walikuwa wanataka electronics walikuwa wananikujia.
Mm.
By the way.
So mimi nimeuza electronics, tumeuza electronics, to make some good money.
Ilikuwa ni group gani ile yenye watu walikuwa wanatuma orders kwa hiyo group? Ilikuwa ni ya?
Ah?
Kulikuwa na group fulani ya hapo.
Nilikuwa nimetengeneza group, ilikuwa inajiita sijui Legendary Electricals. Hiyo ndio ilikuwa inajiita.
Mm.
Hey.
So mimi nilijua biz nikiwa like 20 years old. Alafu sasa nikiwa 19 venye nilimaliza high school, tulikuwa tunapiga mjei, tulikuwa tunapiga mjei hapo hivyo na majamaa.
Mm.
Mzae alikuwa na godfather wangu alikuwa anajenga nyumba. So sisi tulikuwa hapo hivyo wase wa mkono. Daily unapigwa so tano yako daily daily.
Mm.
Sasa hiyo time sasa unajua hiyo doni. Unaona ile Timberland yangu ile.
Oh, ile grey.
Ile Timberland yangu nilinunua na do ya mjei ya 2019.
Mm. Daily.
So nalipo punch daily.
I feel like that's good money for somebody who doesn't have responsibilities.
Hey.
Yani.
Na watu ukirudi kwa nyumba hivi tu na blackout.
So sisi tunapiga tu hera, tunapiga tu hiyo shughuli.
Yeah.
Oh, unazima.
Umechapa.
Nilikuwa nafika hivi naoga, sha nalala.
Yeah. Mm.
Unaona? So mi nilijua hustle nikiwa very young, as young as 19, 20. Sasa nikiwa 20 ndo niligonjeka, nikapona before turudi corona. 21 second year sasa ndo tukaanza hiyo biz, tukapiga biz, tukapiga biz. Bado na run FIFA. So unaona pesa inaingia ingia. So wewe ukiona hii do, mimi inanibamba.
Mm.
Unaona? Like we ni myang, nimeingia third year, mimi ndo najilipia rent. Juu niko na shop ya FIFA na pia napiga piga tu biz twingine hapa na pale.
Mm.
Na madhi asumbuki. So mimi hakuna msee naita. Unaona?
Yeah.
So nikaendelea tu hivyo. By the time namaliza kampo, mimi nilipiga atacho after fourth year. So nikiwa fourth year, hapo hata ndo nilinunua toolbox yangu. After nimemaliza atacho, tulikuwa tunarekodi hiyo kitu tukiwa na Jobu.
Mm.
Ilikuwa
Yeah.
Ile unboxing
umemaliza atacho hiyo time?
ilikuwa almost kumaliza, ilikuwa like 3 weeks, ni 2 weeks hivi nimalize.
Mm.
Hatukuwa tumegraduate?
Bado hatukuwa tumegraduate. Tulikuwa almost.
Mm.
Tulikuwa hiyo kumalizia malizia tu.
Mm.
Ah.
So niko na nimebuy toolbox yangu, tunapiga piga by the time sasa nika graduate. Sasa venye nimegraduate, si nimeenda home ile sherehe ya homecoming.
Mm.
Mi nikapewa do. Mi nikasema hii do ndo naanza nayo biz. Nikaenda mi venye sasa nilirudi huku, hata sikukaa home. Nilikaa like nilienda on a Friday, Saturday, Sunday. Friday ilikuwa graduation, Saturday tukaenda home, Sunday tukaenda hiyo homecoming. Nikakaa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday mi nikarudi.
Mm.
So unaona sasa hiyo wiki nilikuwa nishazurura Kamukunji, Gikomba wapi, nikanunua vitu zote zenye nahitaji, nikanunua overall, nikanunua nini.
Mm.
So mimi nilikuwa nishakuja nimejipanga. Nikapea hadi kampuni jina. Sasa hapo ndo The Runaways Lighthouse ilianza.
Mm.
Unaona? So by the time tunafika ati naamua mimi sitaki stories za kuomba job ama nini. Ni juu mimi nilikuwa nisha decide life yangu venye naidai sasa. Like just take things a step at a time. I'd rather work hard for 5 years alafu nipumzike for the rest of my life than niende kwa hiyo safety ya 9 to 5 alafu sasa ati sasa hiyo ikuwe ndo life yangu.
Mm.
Ni very boring. Na sasa mimi nililearn hiyo nikiwa ile job tulikuwa tunaenda nai, as much as ilikuwa poa bado unajua umeandikwa.
Mm. Mm.
So hiyo kuamka asubuhi, sijui uchukue basi uende Nairobi, jioni ndo hiyo jam hapo hivyo uko njaa, jam ndo hiyo. Safari ya 30 minutes umechukua almost 2 hours.
Mm.
Unaona? So hiyo life mimi haikuwa inanibamba.
Mm.
Na hii sasa ya kwenda atacho. Atacho sasa unajua venye atacho ilikuwa ni the same thing. Asubuhi saa 2 uingie wera, jioni utoke.
Mm.
Uko under supervision, uko under nini. Na mimi nakuwaga na mimi siwezangi hizo hiyo kuambiwa mimi sipendi.
Mm.
Like Huwa si respond rahisi kwa hiyo kupewa pewa orders ama kukuwa na wasee wenye wako like au hiyo mimi huwa si feel hiyo kukuwa compressed kwa a vacuum mi sipendi.
Yeah. Mm-hmm.
Unaona? So mi by the time namaliza kampuni nilikuwa nishaamua kitu yenye nadai.
Yeah. Mm-hmm.
Na mi niliingia hivyo kaa nimeanza. So mpaka sasa hivi bado tuna sukuma life. Like I'd rather get nipate 5K kutoka hapa, nipate 10K kutoka hapa, nipate 15K kutoka pale, hivyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
By the end of the month naunganisha do yangu yote, naamua,
Mm-hmm.
Mr. Rana, hii pesa ni yako, unataka aje?
Mm-hmm. Yeah.
Hivyo sasa.
So like ukiwa kampo ulikuwa ushaona how it can be too.
Yeah, nilikuwa nishaona how it can be.
You had seen a different option. Now Jobu, like did you always think like that? That 9-5 is the way? Ama ulianza kufikiria hivyo? It's not the way. Ama ulianza kufikiria hivyo lini?
Hey. Mimi kwanza unajua nilianza biz nikiwa Raima.
Mm. Aha.
Walai tena nilikuwa naka nishakwambia nilianzaga Raima. Raima nilikuwa na flip mabuyu. My nox ilianza in a very funny way. Ilikuwa design ya kuna dem fulani wa hapo hivi wa Daro, ni neighbor wetu, tulikuwa tunatoka naye hood moja. Alikuwa anaitwa Millicent Akinyi.
Mm.
Msichana futi 6.
Okay, sicheki juu ni vibaya.
Sai.
Eh? Tall dark. Tall dark and beautiful.
Sicheki juu kwa dem futi 6 ni vibaya.
Sasa
Nimecheka tu.
Eh.
nile form fulani ya models alikuwa na hiyo 6 foot dark lady.
Mm. Mm.
Akaniambia by the way, su juu alikuwa anakamigi hapo neighbor, next door neighbor yetu alikuwa anauza mabuyu. So akaniambia by the way, si kesho niletee juu sioni nitachelewa kuchukua. Nikamwambia sawa, uko na how much? Leta ndo hii. Akanipea do. So nikaona wait, huyu ni dem mmoja. Kesho yake si juu nimemletea daro, unajua vile mademu share vitu nini, like kila msee, hata si mademu peke yake, hiyo time daro yetu kila mtu ushare. Break time watu wanakimbia wananunua vitu. Kuna vitu zilikuwa zinaitwa kokoto, ni kama tu small small mandazi, ni zile mandazi zinaitwaje hapa super, hizo sweet mandazi zilikuwa
Sweet mandazi.
Mm.
zinaitwa kokoto, juu zilikuwa ngumu.
Mm.
Zilikuwa ngumu,
Nimezicheki hizo.
Mm.
so zinazunguka tu daro. Kesho yake nikaambia by the way, niletee sijui pako ngapi. So it kept, so mi nikienda kuuzia, akiniuzia neighbor akinipatia 10 bob, inauza 20 bob ama 15 bob. Alafu kwa hiyo bado tena alikuwa ananiongezea. So unapata na biz yangu ni orders only. Sikuja hapa kubahatisha, nikikuja nimeleta pako 10.
Mm.
Kaa huko umepeana order jana, ngoja kesho. So ilikuwa na flip hizo vitu in like 10 minutes juu ni ile asubuhi, tunaingia asubuhi ile remedial, alafu tukibreak hivi ndo sasa tuanze official classes zile za serikali, ile from 8 to 4.
Mm.
Ako ka break ndo sasa unapeana kama venye watu wanapeana bangi kwa movie. Naitwa hivi, ilikuwa naitwa kwa bag yangu ya Kings Collection hivi sha kujenga, unanijenga cash, tunamalizana.
Mm.
And then so even the more interesting thing ni mamangu hakuwaijua, hata babangu.
Oh.
Juu
Wangejua wangekuwa against it.
So sahi umejisema.
Wangekuwa
okay, nilikuwa nimejikuambia sometime juzi hata.
eh.
Juu I think sijui, nilikuwa skeptical juu mamangu of course hawezi anza kwa explain ya mamangu uko class 8.
Yeah.
Class 8 unaanza kuflip unaenda kuuza mabuyu na badala usome. So busy ilikuwa neighbor wetu juu bedroom yangu ilikuwa hiyo side. Unaona kama venye tu ile room iko hivyo, anaingia tu hivi, ana knock. So akili yangu juu mi window yangu na mlango yao na keja yao ni like zinafesiana. So nikikaa hivi kwa bedroom naanza fikiria nasoma, but nasoma kama masikio iko rada.
Mm.
Nikisikia tu amefungua hiyo mlango yao na nasikia hizo steps zikikuja hapa kwetu nishatoka. Akigonga tu hivi nishafungua.
Mm.
Alafu unajua mlango ni unaingia hivi kama nimeingia kwa room. Namwambia, niaje Mike, poa sana. Niaje Maenge, poa sana. Shout out to those guys. So hakuna siku mamangu alikuwa anarada nini endelea juu kaa ni kuketi mzee yako hapa anaangalia TV straight.
Mm.
Kaa ni hivyo mother ako kitchen anapika. So mimi nakuja kaa nimepiga kona hivi. Kumbe nishashika hivi hiyo pack. Na unaishika hii, inashika ina maana that haitalia. Unajua iko na nylon. So unashika hiyo carrier bag isilie hizo nylon juu utasikia hizo rada ni nini? Nashika cha, kaa nimefunga mlango nimeingia.
Hapo sasa ndio bag yangu big ilikuwa ina make sense. Juu ilikuwa I had a big bag, nachukua tu kama nimeziweka nafunga. Na mtu asisonge hiyo bag usiku mzima, nimeificha. Kona flip.
Interesting.
Niliflip hadi ikakuwa noma juu tukiwa class 8 mtoto wa mpishi wetu pia alikuwa analeta mabuyu. But zake of course zilikuwa mbwakni. And then sasa hizo mabuyu zake alikuwa anatoa wapi? Kwa senior teacher, alikuwa Muislamu. Alikuwa anaitwa Madam Farida. Sasa of course alikuwa ni Mswahili, I think. So but sijui kwa nini alikuwa anatengeneza vitu mbwakni. So yeye analetea mpishi, mpishi anauza on her behalf. Sasa tuko na mtoto wake Daro, but not our stream, next stream. So ilikuwa big deal mpaka na supply Daro yetu yote. Nikaanza kusupply the other classes za class 8. So we had 3 streams. So nikaanza kusupply the other streams. Ikakuwa bigi, watu wakaanza kuuliza, mbona hizi mabuyu zinakaa fiti kuliko hizo zingine? Zikaanza kuleta noma kiasi.
Hivyo. Okay.
Noma ikakuja, day fulani tumefukuzwa hivi, tumeambiwa oh, endeni home fees, nimeacha nimelock. Walinitoa timing juu walikuja before mi nimalize biz yangu. So nimeweka kifuli, nilirudi nikakuta zimeenda. Sasa madem ni prefect. Prefect wetu anaitwa Peris Mwamela. I want to believe so, yeah. Peris Mwamela. Peris Mwamela amejam, kwa nini mnaharibu biz? Juu yeye ni client. So mi hadi niko zile za, sawa chorea haina noma. Ni hasara tu ya day moja plus nilikuwa nisha make do. Like I had sold like half of them. Hapo hivi ndo ngori ikakuwa juu, ikakuwa si ikakuwa nikaa hadi ni story yote na mwalimu nini. Then sasa hapo nikakuja walimu wakaanza kuja, oh, kuna vitu zilikuwa zinauzwa nini. But ilikuwa juu yeye alikuwa amejaa, mbona mazee mnaharibu? Ni hizi vitu zenye ni tamu mnaharibu biz. Ikaenda kwa walimu, so it became a thing, but just so hata sikuwa nataka ifike home. I'm like, iko tu sawa, ina noma, ina noma. But that's the first time I remember doing business. If nikipeana portfolio yangu ya biz bana, itabidi tumemaliza tu hapo.
Tutaka the whole episode.
It's a whole thing. Juu after class 8 I went to high school. After high school
Unaweza zime.
tulikuwa junior, tulikuwa ilikuwa inaitwa Young Achievers ama kitu kaa hiyo. JA, Junior Achievers or something. So now ilikuwa ni a business club under the business unit, business school. Na what we made aware, like it exists in other schools. So sijui kama nyinyi mlikuwa nazo.
Under the business school in high school.
Like ilikuwa, it's sort of, it was like a club, a formal club.
Or business the subject.
But so we were flipping, tulikuwa tuna make do like real money. In a term for instance, yeah, in a term for instance, in another term we made like 100K.
In that club in school. Allah. Yo, okay.
So this is how we are making money. We from the club you buy shares. So we start a like, nakwambia.
You buy shares. That's some good training.
Hey.
Ay, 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 ay. Kwanza mmenikumbuka tulioshwa do. Kuna mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Shivonje. Alikuwa ameiva maths mbaya. Sema mzee uko sawa. Sasa anafunza maths business. Easy way to make money. You're like, business, this is a business club inaitwa Junior Achievers. So for you to join this club you have to buy shares. Which unasema registration ni 100, na hiyo 100 share moja ni chwani. So umebuy already, you already have 2 shares. You are a member and you have bought shares. But again, you can buy more shares, which you're going to use that money to invest back to the business and make profit. That will be divided into the business according to your shares. Venye tu company ina operate, that's how like the proper structure. So what you are learning in class, we now apply it here. Kabisa kabisa. To
Watu walikuwa wanafunza hizo vitu business high school. Mngeniambia ningefanya if I knew it was meaningful.
ilikuwa inafunzwa business high school. Walai, ilikuwa noma. Me, I didn't do business. I dropped business in form 2.
Hata ingekuwa compulsory.
But by form 1 already kwa tushakava hiyo knowledge yote. So tuko zile za we are making money. Mi nakumbuka pale mi na dogo langu Ian Muli. Ian Muli akakuja kwa prezo wa hiyo club at some point. But initially si tulikuwa the, so hiyo club ilikuwa like si tulikuwa form 1, ilianza na form 2, so tulikuwa form 2 na form 1. So si tunasukuma mradi pale. We're like, how can we make money this time? Because so juu tuna buy shares and then unapewa like a physical share. I wish I had those things. Sijui kama hata zina exist mahali. Like ka slip hivi karefu kama check. So unapata venye check ukua inakaa kitu kaa hiyo imeandikwa hapo, Job Mganga umenunua 5 shares, 1 share is this, so total shares ni hizi. So you have like a physical thing to claim that I bought shares. So now we look at the company has like 15,000 or 20,000. What can we do to make money with this 20,000? So tukapewa canteen. Canteen ilikuwa gani ya CU peke yake. Na shule yetu zile shule za The only way to sell things, like you have to have a physical canteen, na canteen ilikuwa ni ya shule na inafunguliwa during breaks only.
Mm.
So now the only way for us to make money was to sell on all those breaks. But again, selling during breaks ilikuwa tricky. Tuna make do, tukaanza tukasema, by the way, you can make money by selling sweets. Juu wasee hawawezi shiba, sweets inaweza wasaidia kushikilia shikilia.
Mm.
And then sweets ni kitu huwezi shiba pia.
Mm.
Juu food ya chakula ya shule ushibi, so sweet inaweza kusaidia.
Mm.
That's one. Two, biscuits. Tunanunua biscuits sijui 250. Tunaenda tunaiflip. Normal two price. So we had to, so saa 10 our HOD anatupea slip, leave out, tunaenda nje tunanunua biscuits, tunakam tunaziuza. So tunauza biscuits the whole night. Not the whole night. Between time wameenda like for like 2 hours. Juu tulikuwa tunatoka like saa 4 mpaka saa 6 watu waenda kulala.
Mm.
By that time tumemaliza. We used to make money.
Wow.
So asubuhi, so of course other clubs of course lazima watahate.
Mm.
Unakuta sijui environmental club wamesema, oh, mnachafua mazingira nini. So
Na biscuits.
juu of course watakula, watatupa wrappers kila mahali.
Wrappers.
So tuko zile za okay, that's okay.
Mm.
Tunachukua hizo wrappers so asubuhi mnasikia watu wa hiyo club wote wametolewa daro. Tunaenda tunazikusanya.
Waende wachukue wrappers. Ai,
Mmechafua. Juu by the way ilikuwa unachungulia hivi unaona tu.
si hata hao ni watu wakubwa wanajua pale dustbin iko.
Sasi, so I think ilikuwa tu most of the time I feel like it was jeopardy. You like, what do you mean you guys are making?
Eh.
We were making like crazy money.
Mm.
So we were supposed to go for a trip and then we divide the money at the end of the year, I think, because the other club, the other lot now wanaenda home. So si ni sisi tunabaki.
Mm.
Such a thing.
Mm.
Sasa tumefanyaje? Tuko tunatolewa daro, mnaenda juu nakumba ukichungulia hivi unaona tu white white, the shiny part of that hizo nini.
Mm.
So kumbuka tunabuy hizo biscuits and then kuna biscuits fulani kwa tunanunua ziko na extra ndani free.
Mm.
So you're selling everything. Plus hizo that the extras had chocolates.
Oh, plus the free one. Mm.
So tulikuwa tunauza kila kitu.
Mm.
Kuna day nakumbuka nimehata sapa, nikaamka nilikula biscuits kama sijui za pesa ngapi. Kesho yake tu ni mgonjwa juu ziko na chocolate and nini hapo.
Mm. Sukari, yeah.
But it really helped people.
Mm.
Saa 10 hiyo break ya saa 10 na usiku.
Mm.
Hizo tu tuna flip hizo biscuits na nini. And then it's na shifts.
Mm.
It is like it was very planned juu tunajua you are making money like ile yenye tulikuwa tunatoka hivi na ile unakaa unasema nikitoka tu form 4 niko na 10K yangu.
Mm. Mm.
Like tukigawanya tunapiga hesabu ya nikitoka hivi by the time sisi tunamaliza tuko na 10K 10K at least.
Ukitoka form four.
Wasora wa hiyo club.
Nice.
Hiyo 10K tuliiona.
Oh, mwalimu alienda nayo.
Oh, sijui nini nini. Oh, sijui nini. Sha.
Wow.
Najua nyinyi ni wadogo sana.
Ilikuwa noma. So hiyo ni high school and then sasa kampo, sasa tukaingia kampo. Kampo I'm like, how can I make money? It's like, by the photography was something that I loved. I don't know, I feel like I came to love photography when I was in campus, sort of. Nakumbuka nikianzaga kupiga hizo picha, I didn't know like it could be something that I could monetize until I met kina Edgar.
Mm. Mm.
So there's one time in COVID, nimeenda, but actually that was before. I wanted to monetize it even before COVID. That was 2019 when I joined campus. But now, I wasn't feeling the vibe kabisa. Like, sikuwa naelewa. I wasn't, I didn't feel like it clicked kabisa. This is how I'm going to make money from this thing. Because initially I was well aware the only way I could make money was from my course. Already hiyo time nilikuwa nishaanza kufanya freelancing. I was on freelancer.com. My cousin alikuwa ashani hook up naye. Nikalipia subscription premium, nimepewa credit card ya mzae wakakata dosha. Kaambia mzae usijali. Hii ni unajua mimi nalipwa in dollars tutakatana.
Mm. Mm.
Akasema ni sawa. Baadaye tena nikakuja nikaachana naye. So that money never came back.
Mm.
But sasa nikikuja hivi I'm like photography, by the way I can make money from photography. So time ni I didn't like sikuwa nimepata a proper avenue until there's a day time ya COVID naangalia Edgar Black Walker, shout out to Edgar. Naangalia Edgar akiedit picha Koito. I'm like, this is what I need to be doing, because like the photo felt very authentic. Like ilikuwa inakaa, it was ilikuwa madhe anamwaga mursik. So now it was just ile guard mursik inamwaga kwa kikombe. I was like, this is what I want.
Yeah.
Hii inakaa poa sana.
Mm.
How can I do this?
Mm.
So hapo hivi ndo tukaanza tuka link up na Ed, then it started. Then that's how now I monetized photography. Then started learning from there, like now professionally.
Mm. Mm.
Because kitambo ilikuwa tunaifanya tu. Nilikuwa nachukua kamera ya church, hiyo Nikon, napiga picha, zinakaa fiti, day fulani, day fulani zikai fiti.
Mm.
Na tunasonga tu nayo. Like hata like mimi nilikuwa tu nafinya. Like literally hadi I remember looking back najiuliza, by the way, mbona ulikuwa unafanya nini? Juu sikuwa najua. Mimi nilikuwa nachukua, unaona venye unawasha unafinya. You are happy.
Yeah.
Na unaenda home, Hata labda ISO iko 12K kwa crop sensor, no, I don't care.
Unafanya, unaharibu, unarudisha.
Mi bora imepiga and I'm happy.
Yeah.
So now that was me now monetizing photography. What else? And then yeah, I majorly like the and then sasa nikakuja sasa tukaanza kufanya, tukashikana sasa na msee fulani, tukaanza kufanya nini?
Kuflip mabeli.
Kuuza nguo. I don't know, for some reason ilikuwa nikiwa in campus, ilikuwa juu already mi sikuwa naendaga home. Like I went home like countable times in campus. So msee anajua, ako like, but I feel like you know this area more. I'm like, yeah, I know my ways around the town. Na nyi wengine ni wageni. So this is what we can do. Let's do a 50-50, let's do, tuanze sasa kufanya biz. Tunaweza fanya biz gani? Tufanye hii biz, tufanye hii biz. So that's how now people are approaching me to do business. I was like, by the way, we can check in some money, do that. Tukaanza kuuza bales. Tulikuwa tuna flip bales pia.
Mm-hmm.
Nilikuwa natengeneza do. Actually leo ndo nilikuwa naambia nani? Oh, I was telling another friend venye ilikuwa, venye like mvua ikinyesha hivi na siku ya soko was a bad day.
Mm-hmm.
Juu nakumbuka tunaamka, natoka kwa nyumba like 5 tufike soko 6.
Mm-hmm.
So niuze from like 6 to 10. Juu spot si yetu. Huyo msee mwenye hiyo spot alikuwa anakujaga saa 4.
Oh.
Alafu akikuja saa 4, yeye anakuja kama ilipaka njoo. Si tushatoka na hatujalipa.
Oh, but then I was gonna ask, like, oh, watu ulipana ama mtu naweza enda tu leo na nitandike nini yangu.
No, kuna sports.
Oh, najua unapatanga mtu at the same spot every third day.
So hiyo ukipatwa by the way anakutoa.
Na nikiamua tu like hapo kando pali kuna ni empty niwekelee vitu zangu.
No. Hakunaga pali empty, unatolewa.
Kila mahali kuna mtu.
Like the only thing ni labda sasa kama hii kiti ni spot yangu, labda sasa mimi nikusongelee.
Eh. Oh, lakini umelipia.
Sasa nikikusongelea nao,
Lazima nikupe kitu. Okay, nakuelewa.
literally nikaa nimekuingiza kwa stall yangu.
Mm.
Inakuwaga hivyo. So sisi kuna venye tuliona by the way, hii spot hainaga msee hadi saa 4 mchana.
Mm.
Na mimi naweza kuwa niko na daro. Tunaka by 6 niko hapo na mzigo, nishafungua.
Mm.
Tunauza mzigo for like 3 4 hours.
Mm.
Kanjo akikuja, hata akikuja saa 3, hivyo ndo tumefunga biz. So tunafunga.
Oh, mko mnalipia juu ni spot ya huyo mse.
No, I mean nalipaje for 3 hours? Nakumbuka hiyo time akipita atachukua, anaweza chukua like ruabe so mbili.
Yeah, the whole day. Mm. Mm.
Like 200 shillings. Anaweza chukua like 200 shillings, I think 200 or 100 shillings, alafu aende, alafu atarudi baadaye.
Mm. Mm.
So si hatukuwa tunalipa. Tukiona tu kanjo, hivyo tu ndo mzigo imeingia.
Chukua vitu zenu kama mnaenda.
So ndo maana
Hivyo ndo umefunga siku. Acha niende niingie class.
so any other time ukinipata soko, huko unanipata nimekaa hivi.
Ah.
Nimesimama,
Uko ready anytime.
mzigo ndo hii tumetandika hapa, but niko hapo. Niko katikati ya lami.
Look out.
So ni literally ni kama niko hapo hivi nikiangalia hii side na hii side, tunaitana, tunaita wasi wakikam kununua. But nikiko hapo already nishaona, ai, yule ni kanjo.
Mm.
Sikia, eka mzigo kwa bag, tushafunga.
So ukiona mtu akibebwa na kanjo hajawalipa.
There are many things to that.
Eh.
Kuna times wenye labda hawajalipa, kuna times labda wako place hafai kukua.
Ah, okay.
Vitu kuna koga tu na mastori mob mob.
Mm.
Ama labda umekuwa wakikutafuta, labda uko sijui na mzigo ya kuiba. Like there's a lot of stuff that goes into that.
Mm.
So hivyo ndo tunafunga mzigo tunaishia.
Mm. Okay.
Nikafanya hiyo biz, nikafanya tena hadi baby shop. So now hiyo biz ikakuwa kubwa, tukaona like complete.
Maybe products.
So tukakaa tukaona na hii kitu tukiweka hapa hivi ni noma, juu kama siku mvua imenyesha, imagine mimi narauka from 6 to 10, but mvua ilinyesha 6 am na inanyesha.
Mm.
Unajua siku ndio imeenda hivyo.
Yeah.
Alafu kuna day tulikuwa tunafungua jioni mzigo, tunafungua tu 4 to 6 PM. So tunatoka Daro tunaenda tunafungua mzigo tao. So hiyo spot yenye tunafungua mvua inanyesha. Mvua ikinyesha unajua ni hivyo. Hiyo siku imeenda hivyo pia.
Mm. Yeah.
Tukaanza na stall huko chini, tukafungua hiyo stall, tukakuwa tunawaka na hiyo stall kwanza. But again it wasn't making much sense juu most money yenye tulikuwa tuna make, si tulikuwa tuna make dough from kuuza kwa soko rather than people coming to the stall.
Mm.
Tulikuwa na, unajua stall, ndani ya soko kuna stalls.
Yeah.
You had a mabati stall.
Mm.
Akasquare hivi kama ni size tu ya nini, hizo shop za M-Pesa.
Mm.
Mchana jua hapo ndani kai. Ni kama uko kwa furnace juu ya mabati. Ni moto. Alafu jioni Inakuwa baridi tena. So there's that.
Yeah. Oh, but then ikiwa baridi inakuwa worse baridi.
So the only way to make money is to kwenda kwa soko. Siku ya soko ikiwa Kericho tuko hapo, ikiwa next town tuko hapo.
Oh, mko mnazunguka like the whole nini. Oh, okay.
Before even we did ya hiyo ya before tufanye ya nguo, tuliuza cabbage.
Ah.
Bro, so
We.
uza cabbage. Ilikuwa nachukua cabbage, tunaenda tunafaa tuna chuck do, tunaenda tunachukua cabbage wote, tunakam tunaziuza tao.
Ah.
So tunaenda kuziuza kwa centers. But again that didn't work because of a bad nini, of a bad layout of the business.
Mm.
But sasa unacheki kuna hiyo business tumefanya, hizo biz zote tunafanya zina work at the same time, unakuta bado tena na sato unanikuta labda ama the next week unasikia labda mimi niko Baringo for a whole week.
Mm.
Tuko huko tuna shoot my music video. Tunarudi hivyo, same thing tu, back and forth, back and forth. So maana hapo nakumbuka nilikwambiaga mi nilikuwaga like a part time student.
Mm. Oh yeah.
Juu nilikuwa na kamigi tu once once.
Mm.
Na kam once napitia hapo hivi nacheki kina Reo anasukuma PS naogotea naingia daro. Hivyo ndo tunaonana tena next week.
Mm.
Daro zina bounce nini. So tumemaliza hapo, so shop ika expand, tukasema by the way, now let's go tufungue an actual shop, a bigger shop. Tukafungua now an actual baby shop yenye iko na all the products of the nini.
Mm. Mm. Wow.
What else again? Nini ingine? Fanya vitu mob.
Mara sijui. I think hizi vitu zingine zile tumefanya huku nje. Uko na experience na 9 to 5?
Oh, hizo ni so my experience with 9 to 5, nili experience 9 to 5 twice. Nikiwa campus nilienda atacho yangu nikiwa I think third year.
Mm.
So third year ama sijui second year, kuna semester fulani hapo wenye wasee huendaga atacho. So hizo ndo nilienda atacho. Mi I think kitu ilikuwa ni nice na kwenda atacho ni nilikuwa napiga official, like it gave me that vibe of the office vibe yenye I think nilikuwa na watch kwa movies, hiyo vibe tu unaamka asubuhi unapiga luku yako unaingia ofisi. Of course ulikuwa unapiga luku na silipwi kitu, so napiga luku more than hata watu wanalipwa hapo.
Nilikuwa na chai.
Kanabo. Tunalipwa na chai. And then sasa juu tunalipwa
Ulikuwa unaambiwa usikose kukunywa chai. Unajua chai ndo mshahara yako.
so sasa hiyo chai si tulikuwa tunakunywa cups mbili.
Walikuwa naambia hivyo. Yo.
Cup moja ni chai, cup ingine ni kama mandazi.
Mm.
Like, it was bad.
Nakula ugali na sukuma.
Ilikuwa mbaya. So hivyo ndo, imagine hivyo ndo tulikuwa tuna nini, so hivyo ndo unalipwa.
Ugali na sukuma.
Mazee, but it was such an interesting time, mazee. Juu me, even right now I enjoy going for corporate meetings. That's how like I think my love for office setups was that.
Mm.
And until sometime some part of me used to feel like I want to be going into the office.
Mm.
But sasa tena hiyo pressure ya ofisi tena kiplani nilikuwa nanibo.
Mm.
But ilikuwa inanibamba ile naamka asubuhi napiga pasi, napiga luku mwecheche na naingia huko ndani.
Mm.
Nakaa kwa computer until saa I was like, by the way, kitu inanibo. So I now decided to find purpose in that.
Mm.
Juu it was very monotonous.
Mm.
Mimi as an intern, my work was just data entry.
Mm.
Chukua forms, tunazifill, tunazi upload kwa system, tunazi upload tu kwa server. So basic knowledge is just understanding how that works and how that, like the whole process of the technicality of that, which I did.
Mm.
Kona nishamaliza, I've exhausted everything hapa. Hapa hata sifai kukua tena. So mi kila weekends nilikuwa naomba ruhusa.
Mm.
Na bosi wangu ni mtu tunakuwaga naye church. So namwambia by the ni side
Mm.
Sitakuwa hii weekendi.
sitakuwa hii sato, niko na gig. Na yeye anaelewa juu mazee, weka tu na sisi hapa, mi nalipwa, wewe unalipwa na nani?
Eh, lol.
So mi like na karibu weekend zote mi sikuaga.
Mm.
Juu nilikuwa naenda to gigs hapa na pale, hiyo ndio ilikuwa inanishikilia. Otherwise juu uko hapo asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Na unalipwa na chai. Na wasupa wenye mko nao hapa unamuongelesha hivi kidogo, bosi anakuja hapo hivi, hao wenye wanalipwa, hao si wenye wako kwa payslip, wewe unamchekesha chekesha, anakuja ananunuliwa lunch. Unabaki hapo na chai tu. Na hiyo ni nini?
Russian men entered the
Funny.
Na
chat.
Eh, oh.
hizo mandazi zinanukia fiti. Ati
Russian men entered the chat.
Oh.
Kampuni za Uarabuni zimekuja na pesa ya mafuta.
ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya my guy. Akiwahurumia sana ndo anaweza sema tu akutume. Imagine sasa wewe unabonga na dem alafu unatumwa ulete mandazi. Sasa si ukienda, si umeshaenda.
Oh, umlete.
Yeye anabaki akiongea na yeye.
Hey, ni funny, yeah.
Nachukua moja yako.
Ei bana. Ilikuwa mbaya. Na unapigwa yako moja.
Ni funny.
But hiyo Patmat ilikuwa hapo nje.
There's nothing humiliating like kayo mazee.
Emasculation.
Mandazi za 25 bob.
Si ni ile time yenye, hiyo time yenye ilikuwa hapo hivi ni Packmat.
Kubwa.
Yeah, I remember.
So unacheki hiyo time. So si umetumwa ndio hivyo ushatolewa kwa hesabu anko. Unakuja unachukua mandazi yako kama umesonga. Hey, it was bad.
Hiyo ni funny.
Alafu sasa ni kumalizana na hiyo, I think in third year sometime ilikuwa sijui, kuna time nilienda Nairobi pia for like 2 months. Already tena nikiwa, so nakumbuka nikikwambia nikiwa kampuni nilikuwa mimi ni freelance, nilikuwa nasoma tu part time. So hiyo time nikiwa kampo, I was a hardware engineer at the same time. Hata sikumbuki, I think third year nilikuwa hardware engineer. So tukaenda kutrainiwa at the heat of ETR. KRA ilisema by the way lazima uko na ETR if you are transacting, I think 7, if you mlikuwa na turnover ya 7 mil I think per year at the time. I'm not sure. It was some, I was just the hardware engineer. So the front end part ya how much nini, I wasn't even caring. Mi niambie tu machine, nipate tu machine iko na issue, I'll fix it, niwape. So tukaenda Nairobi. So pia hapo at Nairobi now I experienced that corporate part of it. Tulikuwa tunaamka mazee, it was tiring. Hiyo corporate it was tiring. Juu tulikuwa tunaamka what time tunaamka, I have to wake up like 5:30 ish, nipige shower and then tutoke. Tunatoka so that tufike tao by saa 2. So tunatoka around 6 something, tupande hizo basi za dunia hapo, tuingie paka tao, tuingie tao, tuingie ofisi. Tuingie ofisi, ofisi mnatoka 5, but huwezi toka hiyo 5. Juu mtapiga line ni refu imeenda paka ikakunjika kunjika hivi. So tunatoka tunazunguka tu tao.
Oh yeah, line ya bus.
Uko na option mbili. Either ujitume hapo uendelee kuunda machine ama uendelee kupiga laps mpaka time iishe. Unafika kwa nyumba, tunafika, umetoka kazi 5 but unaingia basi saa 1 ama saa 2 ama saa 3. Unafika kwa nyumba kwanza unazima. Alafu ndo uamke mwanze kuona by the way kama wanaume tunapika nini apart from ugali mayai. Si tupike ugali mayai ingine. Tunapika ugali mayai ingine. Sasa hiyo pia ilikuwa experience pia, and then I was like, mazee, it was tiring enyewe.
Kwanza commute ya Nairobi ni very tiring.
Commuting by the way, it's very tiring.
Commuting Nairobi ni very tiring.
The first time nilikuwa naenda Juja kuona cousins wangu, then wakaniambia utapata line. Nikashtuka, like to me that was a culture shock that watu hupanga line
Wanapanga
Panga line ya
ndio wapande
line by the way,
kutoka metro, yeah.
bus.
Line mrefu
na
I was
sana.
kuna msee anapitia.
so shocked. Yeah. I was so shocked. Na kujaribu kukata, like watu ni wakali. Hata mimi naweza kuwa mkali.
Hey, by the way.
What's your experience?
With what you guys are saying, what you guys are saying is very strange to me. Like ati mlikuwa mnafanya kazi tangu kitambo.
Ulienda shule kusoma?
Mi nilikuwa najua, in as much as my family are business people, which I have noticed recently, it's almost like it wasn't significant to me. In as much as they are business people, they've been business people all my life. I think the notion that I knew was I must get a formal job. I must be employed by someone somewhere. So like that's all I knew until very recently. I didn't, because mi sikuwahi fanya biz before. I think I did a lot of service because I think pia kuzoea kuserve in church, the things that I would do that somebody else would do in exchange for money, nilikuwa tu like, nilikuwa happy to do it as service always. Na pia the spaces that I was in, not a bad thing, kama like vile nilikuwa uni, servant leadership was a whole thing. So we used to go out of our way to serve. So ungenipata, like naweza kuambia acha nikusaidie na hiyo kitu and I don't expect you to pay me. So the first time after campus last year, when I paid somebody, like not ati I paid, I did work for somebody and then they paid me. I was like, this was a whole new reality. Okay. Because in campus, okay, I was getting some income, but as allowance for doing student leadership. But sasa to me that was also like, it felt like appreciation. It didn't feel like wananilipa kufanya hii kazi. It felt like juu nafanya hii kazi as service, pia wananipea allowance ya kuniallow nikuwe comfortable nikifanya hiyo kazi. That's how it felt like. It didn't really feel like kama sahi venye you do work in exchange for pay. Like hiyo ningefanya hiyo kazi willingly hata kama wangekuwa because that's how it started. Like kama wangekuwa bado ningeifanya. But then this is a whole different dynamic where somebody is paying you because of the value that you're offering them. So hiyo ilikuja kuwa something very new to me after campus, because me, what I expected after campus, I expected to now get a normal job, like the normal route, which I am learning is not normal for everyone. But to be employed is what I'm saying, somewhere by someone is what I expect. I had an experience at 9 to 5. I did two attachments in campus. I did one after my first year and one after my third year. The one after first year, I feel like bado nilikuwa quite naive. I don't have quite an experience. Nakumbuka tu, at first it was exciting because I was learning new things, then it became mundane. So I have a career journal that sometimes naandikanga just to be at par with myself and where I am career-wise, whether I'm content, whether I'm fulfilled, hizo vitu zote. So nilikuwa naisoma juzi, nilikuwa nimeandika like it was mundane and I wouldn't want to do this. So because it was almost like it was routine work. Unajua those jobs where it's the same, it's the same thing every day.
Same thing every day.
So it's fun in the beginning, maybe the first 2 weeks when you're learning new things, the procedures and stuff. It was in a lab, by the way. It was in a hospital lab. So it's fun when you're learning like the new things. But then sasa, as the days come, it's the same, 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 same things. And I was like, I didn't find it fulfilling. There are probably people who do, but for me, I didn't find it fulfilling. And then so the second time I did, it was supposed to be a 9-5, but it wasn't. So it was also at a lab, but a different type of lab. This one was research. You know, hospitali, there's not much research. Like it's just diagnosis. Like we just come and then we tell you what you have. With research, they try to find new, like innovations, new solutions, hizo vitu zote. So that one was a bit more exciting as work. But then sasa, it wasn't structured as 9 to 5. That one was mostly like, depending on the lab you are in and the demand that it has, then you will come according to what your supervisors say. Kuna lab zilikuanga 8 to 5, kuna lab zilikuanga 8 to 2, kuna lab zilikuanga 11 to 3. So that one was a bit more flexible. So siwezi sema hiyo ilinipea a real, real view of what, of what it is.
Experience ya 9 to 5, yeah.
But I think at first after campus, me not being in an 8 to 5 or 9 to 5 was circumstantial. Like I didn't want to be there. So vile unasema uko na apply, mi nilikuwa na apply. Okay, sikuwa na apply as much as watu. Kuna watu who apply like 100 jobs wako na Excel.
Kuna spreadsheet, eh.
Exactly. Yeah.
Kuna spreadsheet mzima ya over 100 companies zenye umetumia una tick tu.
Yeah. Yeah. So mi nili apply more, but see that many. Nili apply kadhaa. But just because I was applying because I knew that was the automatic next. I had not assessed what exactly I want, ama where exactly I want to be. I just knew this was the next step and I didn't want to be an unemployed loser. So like, because you know that was the narrative in my head. Like lazima I have to be employed ndio, you know, my career progresses, hizo vitu zote.
Oh, eh.
Oh, yeah. And sasa that was me doing that semi like in pursuit to progress a career which I was not even sure I wanted. Ni ile tu ya next step, venye tu ko class 1 nafaa uende class 2, hivyo ko umemaliza form 4 nafaa uende campus, umemaliza campus unafaa upate job apparently. Unafaa upate job hivyo in that career you get. But me, I think there always needs to be a point where you stop and reassess. So me, I think the fact that I did not, because the reason I was not employed is because I did not get employment. I did not get the employment I wanted. Because of course, if you want to get employment, there's employment, but I did not get what I wanted, is what I'm saying. So it was circumstantial. But for me, I think like I'm really grateful for it because it gave me a chance to see the world in a different way, to see working and career in a different way, to assess like what I really want, to get the courage to do the things that I actually really wanted to do. Because sometimes you know what you want to do, and especially if it's something that implies some bit of career change or a lot of career change, it's scary. Especially me, I feel like kukua around nyinyi na like kama Gerald, watu wenye wameamua like to start their own things. I think it's very scary, especially if you had not, yeah, especially because you see, vile ulikuwa unasema employment is safe, unless you're fired tomorrow.
It's actually very scary.
Employment is safe, sort of, but starting your own thing, your own business, or yeah, just Taking command of your own career, it's scary because it's uncertain, and then it also has to go through the process. You get, so you can get a job today and be paid a certain amount of money tomorrow, like you know for sure, and maybe kuna way it goes, itapanda or not. But with business, like it must start somewhere and go upwards. You get, okay, and it might have waves and stuff, but you can't start at the top, is what I'm saying.
Inaenda tu kipanda, yeah. Yeah.
So like me, I think it's scary. So yeah.
Is this something you will go for? Starting your own thing?
What?
Like 1 year on.
Mm,
Hebu kwanza niambie, 1 year on after graduation.
mm,
What's your saizi ni thoughts gani like is a 9 to 5 something you will go for? If a good offer is presented to you, is it something you will go for?
mm, mm. Me, I think for me, the biggest thing I think about or look at is fulfillment, whether what I'm doing is fulfilling me. So, because I know I have friends who their 9 to 5 fulfills them, but I would say my ideal choice would not be 9 to 5, because pia najua watu wengi wenye wako na 9 to 5 but hawaworkingi hiyo 9 to 5. Sijui vile kueleza, like wako job 9 to 5 but hawawork 9 to 5, ama sijui vile kueleza, ama the work, like it's just basically going through the motions. Just today I'm supposed to do this, so let me do it. Like there's no end, the end goal is only I'm doing this so that I can be paid at the end of the month. You get, there's no, when I say there's no fulfillment, and me, I feel like that's what is, because sometimes that is important to me. Sometimes that most times that people who have started their own businesses, especially the burden of building your own business, you might end up working more than somebody who's doing a 9 to 5. You might end up like vile watu wanasema ni 9 to 5, then after that wataki kusikia kazi, lakini wewe unafanya kazi usiku, like unafanya kazi all the time.
24/7.
Yeah, unafanya kazi all the time, especially in the starting phases, I believe.
Sahii ni saa ngapi? Sahii ni 7:23 na bado tuko kazi.
Bado tuko kazi.
Yeah.
Literally, by the hata sijui episode.
Na hata tukitoka hapa probably tutakuwa tunaenda kufanya kazi.
By the way, but there was a day tulikuwa kwa call, ilikuwa saa 6 hadi nikakwambia, by the way, freelancing is not easy.
Yeah. Yeah. Kufanya,
Juu imagine tuko kwa
Freelancing kwa hivyo.
yeah.
call saa 6 usiku tuki brief what we need to plan to come and what has already happened. Like literally tuko kama on a normal day kwetu.
Ama nakulala 2 hours.
Mm.
Mimi nishaifanya kazi back to back.
Imagine.
Back to back, like kuna deliveries, like kuna delivery leo, kuna delivery kesho, kuna delivery. Na sasa mimi venye mi hufanya kazi, mi hutaka kufanya kitu moja, like sitaki haraka.
Mm.
Unaona, like nafanya a whole day. Nafanya, naweza, mostly kazi zenye mi hufanya ni kazi naweza nitake hata 3 hours nimalize na nikuwe free for the rest of the time, but sitaki kufanya na 3 hours.
Mm. Mm.
Nataka kufanya like nafanya polepole tu, polepole tu, I take my time, I take my time, namaliza na submit.
Mm.
Unaona? So kuna time kazi zimekuwa mingi, mko high season, kazi zimekuwa mingi.
Mm.
Unafanya kazi the whole day, like throughout the day. Unaona normally hii ni kazi inakuchukua like 3-4 hours.
Mm.
But sasa hiyo umefanya the whole day.
Mm.
Unaona, wacha hii yenye ati ni 3 hours, mimi ndo nimeamua ati nitafanya the whole day.
Yeah. Mm.
Sasa hii sina option. Umefanya the whole day, hapa hivi tao ishafika usiku, nilikuwa nafanya tao ishafika usiku ni saa 5, mshaambiwa na wochi, endeni home.
By the way, kuna diari tulitolewa bana. Kuna day tumekaa hadi sijui saa ngapi?
Endeni home.
What?
Mzee, kuna day pale hivyo kwa ofisi tushaitoka hapa hivi saa 7.
Saa 7.
Yo. Mm.
Tumepiga, tumemaliza, tumeenda home, tumeenda home. Sasa umeenda home, hiyo ni usiku. By 4 ushaamka tena.
Mm.
So hapo ndo unarealize hauna hiyo time ya sijui kupractice ati sijui I want to try a new recipe.
Uendelee na shughuli.
Ah ah. Ni nini inaiva in the shortest time possible?
I just need to eat.
Si ndio?
Kulikuwa na hii meme ya nipike leo, sitetemeki sana.
Ai.
Tetemeki sana, acha tu nilale.
Ile kitu. Nifike leo.
Maze, so inafikaga hiyo time, time yenye kazi ni back to back.
Eh. Nitakula weekend. Eh.
Like there's nothing you can do.
Yeah.
Lazima udeliver whether you like it or not.
Ilikuwa
Lazima
Mm.
mbaya.
udeliver. Inabidi tu umejituma, hauna usingizi. Kuna
By the way.
time kazi ni moja per week.
Mm.
I think ni kama sahi, ni kama hiyo, like currently what you are doing ni like we need to deliver per day.
Yeah. Yeah.
Exactly.
Every day there's deliverables for every day. So now we'd rather just do batch processing and then we now give them. Imagine a day like tomorrow is packed.
Yeah. Mm.
So literally venye nimekuwa out and about hivi, nimekuwa tu nikipata hizo confirmations za nini, and then it's freelancing. So nilikuwa nimekuambia nini itakuwa sasa si ni kesho nimekuconfirmia.
Mm.
And then and then there are those clients wenye those clients that you don't say no to.
Oh. Mm.
No matter, I have just to go out and pick that call, because if I miss it, the next sijui kama time mwenyewe atapatikana lini tena.
Mm. Mm.
Exactly.
Yeah.
So I don't know. It's an interesting space, but mi nitaambia tu gava manze muwache kufrustrate hizi kampuni big juu hao ndo clients wetu manze.
So hao ndo clients wetu.
Yeah.
Like nilivyotoka initially nilikuwa kwa call and then client ananiambia amekuwa frustrated, so now haizi kuja tumalize ile project. So imagine na hiyo imagine hiyo project mna frustrate nayo, mmeshikilia mzigo yake, hiyo project mna frustrate nayo iko na do anafaa kulipa taxes, and then tena akikuja tufanye project zingine tutalipa taxes tena.
Mm.
Like you are losing twice na mngekuwa mmegain more than twice.
Mm.
I don't know, maybe the government should work. Na hii si mara ya kwanza by the gava mkifanya hivyo.
Sasa ebu Jobu, is a 9-5 something you will go for at this day and age?
Mm.
So unajua niliwaambia kuna some bracket ya pesa yenye mkifika
Yeah.
Monday mnaniona hapa na tepa, nipiga fade moja matata, ninarauka na
Depends on the offer.
On the money, yeah.
ninaingia pale very diligently. Kwanza mkinipa ka Jimny kama gari yangu ya cooperate nayo, ya kuzunguka tu nayo hivi around, alafu at this point it all depends on what offers are on the table, because my expertise has grown over the year, so definitely unajua sasa hivyo ndo
Mm.
Depends on the offer.
mnasemaga Gen Z wako na kiburi, but tuna weigh options za at this point tuna weigh options za kuna the freelancing bit.
We ita venye unataka.
Unaona, kama sasa ni imagine now ningekuwa out of town ndo nafaa kurudi mbio mbio tufanye shoot, but singekuwa na time ya kuprepare for that.
Mm.
And then like there's a, like I feel like freelancing, so long as you have a runway to you have a runway for that.
Umepanga time yako.
Just make sure first of all you have a runway. By runway I mean like you have like 3-4 months worth of like unaweza kuwa afloat for 3-4 months without working. Then now you can start building something that you want to work on.
Mm.
Hapo sasa inakuwa like aka runway kidogo wenye uko nayo, so and then you start building on that. But 9-5 for me right now itakuwa ngumu kiasi. Ina depend na do. Mkiniambia ati sijui 20K, ai.
Bana,
Si 30K, like I don't know, it doesn't make sense.
kuna dem nilikuwa cheki leo
Like
Not all.
NGC anasema
ai.
kama unaandika watu na unawalipa less than kama unaandika watu na unawalipa 15K, hiyo ni kazi unaweza jifanyia.
Mm.
Hi.
'Cause mi hata hushangaa who gives free internships?
Hey.
Like, what is the purpose of it?
Na kuna wase run biashara zao hivyo. Like every month anachukua interns, every month anachukua, every 3 months anachukua interns.
Wanamsaidia kazi.
Wanapiga shughuli, wanamaliza, wengine wanakuja, wanaonboardiwa.
Yeah.
Alafu na print hadi certificate.
Wanapiga orientation, wanakuja, wanamaliza hivyo.
You're making abnormal profits bana.
Like every year uko na every quarter, every quarter, si quarter, every 3 months.
Wow. Mm.
Kuna watu wanakuja wanaenda, watu wanakuja wanaenda, watu wanakuja wanaenda.
I think it's malicious. Kwa vile, especially places like Nairobi, 20K, hata kwa like
Nairobi hapana.
It's not.
hiyo pesa inaenda wapi? By the time transport, rent, hiyo pesa imeisha unless mtu
So unacheki sasa.
Mimi 9 to 5 it will depend on the offer.
anaishi kwao. Same.
Pia mimi like
If the offer is really, really good, I would consider it, but not forever.
exactly.
Mm.
If ukinipea good offer naweza kata dread for like the next 2-3 years.
Yeah.
Alafu tuambiane adios amigos, dread zangu niliziweka wapi?
Unaweza niunganishia.
Dread zangu niliziweka wapi? Kuja hapa. Tusharudi.
Me, something,
I don't know.
Back on the nini. But sasa
It's a very
yeah.
kuna kuga na hii swali, kuna kuga na hii quote yenye inakuwa kwa social media sana inasemanga, what would I look like giving up today if tomorrow is the day I win?
Yeah.
So Ukisikiza quote kaa hiyo, and then you look at the things unafanya kasa hizi tangu tumalize kampo, msee, ukiangalia zile achievements zote tumemake, like the machines zenye niko nazo as Terenavas Lighthouse, the ile hii project yetu ya Jokofu, how much we've achieved with it, as much as bado ijaanza kulipa, it's iko very close.
By the
Mm.
Unaona, like iko na hiyo potential already. Unaona, ukiangalia vitu kama nini, ukiangalia like
Unakumbuka hata tukisema like we're literally one proposal away.
one proposal away.
Mm.
One proposal away.
Yeah.
Na tumekuwa tukizituma. Na nikwambia it just takes one. Tumekuwa ukiangalia hizo
It just takes one.
Yeah.
just one.
Yeah.
So hebu imagine what would I look like giving up when it only takes one? Like tukiangalia tunapiganga mahesabu na Jobu.
Ndio maana ukinipigia na new number, I will always pick. I will always pick.
Exactly. Tunapiganga hesabu na Jobu, tunaona,
Mm.
Kai.
tunaambiana like, hebu ni sawa umeenda 9 to 5. Tuseme umeenda 9 to 5, unalipwa 100K, si ndio? Hiyo ni net, si ndio?
Mm.
Lakini sasa mimi am a computer scientist, si ndio? Mimi nikituma tu proposals, nikituma proposals 10 kwa different companies, niwaambia nataka kuundia website at 300 Gs, kampuni moja ikikubali, nime earn 3 times your monthly salary.
Yeah.
Na from this one website naweza kuwa napata pesa ya kulipa rent kila mwezi.
Na deliver.
Yeah.
And then in that you'll deliver in a month.
Yeah.
And then tena uende tena,
So hebu niambie sasa, hiyo hesabu mimi kwangu imekigi sense.
Yeah.
alafu tena uende sasa ushuke tena utafute tafute. But again, it's an interesting space, I'd say. It's a very interesting space in the sense that like you, it's not a space yenye, honestly, it's not for the faint hearted.
Yeah.
Exactly.
Hiyo nayo siwezi kudanganya. The money is
Utavunjika moyo.
Yeah.
sweet. Kuna day tu naamka hivi hiyo M-Pesa, oh my goodness. Kwanza mimi unajua mimi niko na Truecaller, unashukisha hivi notification unaona tu message ya green. Narudisha juu kwanza na
Ama unaona nini ya M-Pesa?
sema kai.
Ama unaona nini ya M-Pesa na si ya you have received, si confirmed you have received. Like unaona kama umelipa boda jana na huku swipe hiyo message itoke hapo.
Mm.
So ukifungua tu hivi unaona tu M-Pesa alafu ni sawa tu.
But kuna ile unashukisha hivi chini unaona message ya green, notification ya green from Truecaller.
Life iendelee.
Sema good day in the office. Good day in the office. But kuna days yenye you wait for months for your payments.
So maybe 95 uko fiti, but ka
Walai. Yeah.
Yeah.
ufeel ka 95, if you feel like you have more potential for other things, pursue them too. Usijifungie. Like mi siwezi recommend msee ajifungie.
Mimi
Usiwahi fungia potential yako.
Yeah.
9 to 5, I think kuna wase wenye wana prosper kwa hiyo, but me kitu lilifanya kwanza nikarealize like it's not entirely for me is I think hiyo nini ya business kwanza iliniingia kwanza before ya kazi, in the sense that unaona kama tukirudi kwa hiyo biz yangu ya kwanza ya kuuza mabuyu, ilikuwa today I'm selling 10 pieces na unapata nimeongezewa mbili, so hizi mbili ni free and hizi zingine zote nauza at 100% profit.
Exactly.
Mm.
Juu nimenunua 10 bob nauza 20 bob, nimenunua 10 bob nauza 25. So I'm looking at it like leo nimeuza 10 pieces, if I sell 20, if I sell 15, so it's more money for me.
Mm.
Ule msee ana make do yake, but mi na make do yangu pia, na make do yangu pia. So I'm looking at it in that end, alafu narudi tena naangalia. So kwa hiyo ofisi nikifanya bado nikiamka 8 to 5 leo, like kuna time nilikuwa kwa ofisi na naenda kwa ofisi daily, and then ni katikati ya mwezi, so there are no machines coming in until end month yenye watu wana file ma returns, machines na breakdown, ama unapata wase waja kwa wakitransmit invoices online. So now machine ime sort of like imekwama, ina hang juu there's a firmware update that we released, haijatuma invoices, so imechanganyikiwa. And then it's an embedded computer, of course ina fiatu wanaleta kwa ofisi fix it. So kuna times zenye nilikuwa sina kitu ya kufanya, so nashindwa, naamka asubuhi nashindwa leo ni nini inanipeleka kwa ofisi,
Exactly.
Mm.
Kuna hiyo swali.
Oh yeah. Mm.
juu I am 100% sure kama machine ni mob ni moja leo inakuja, na ikikuja hiyo ni era yenye front office wanaweza sort, juu they don't need to open the machine huko nyuma
Mm. Mm.
yenye eti lazima mi nifungue na seal nini sana na nini inanipeleka kwa ofisi. So ndo nikaamua okay, so ikabidi nimetafuta purpose, ndo mi niende kwa ofisi. Kitu inaniamsha asubuhi, like ndo niamke hivi asubuhi mapema, ninaamka najua naenda kwa ofisi kusoma juu kuna net the whole time. So mi nikiwa kazi unanipata tu full time nimevaa earphones.
Mm.
Sema ndo kijana kanasikiza mapiano full time, juu nikitoa earphones ninawekea music.
Mm.
Nikivaa ninasoma, ninasoma, ninasoma. So that was the only thing that was pushing me.
Mm.
Sasa hapo ndo napata niko na ma certifications mingi mingi hapo katikati, juu niko zile za mazee. Same na nikiwa atacho, hakuna kitu nafanya, tume enter data zote tukamaliza, so tunangoja zenye zinakuja. Literally you are like you are fighting for them kwa system.
Mm.
Haraka haraka, nani anamaliza wa kwanza? Kamua by the acha nianze kuanalyze music. So I was going director by director. I'm like, this director called Enosolik na such ngoma zote zenye Enosolik amedirect and then directing style yake.
Mm.
Like nilikuwa nafanya a lot of things because I'm like, now hakuna kitu nitafanya.
Yeah.
Like I have to look for purpose because my nilirealize ndo siwezi amka hivi na nende nifanye kitu moja daily.
Mm.
Like I want it to scale.
Mm.
Naweza fanya kitu moja daily, but nataka kuona leo nilikuwa juu I'm like, today we have one client, tomorrow we have one client, tomorrow we have five clients, my salary is still the same. I'm like, I want my salary to increase.
Ah, that's an interesting, yeah.
Hey, like nataka ni onboard more clients to the company so that money increases.
Mm. Mm.
But now money increases, inaongezeka tu huko juu, hapa chini haitufiki. Ai, nikasema, ai jamani, simwache basi mi nitoke nifanye such a thing so that money trickles down, because that's my nini.
Funny. Yeah, yeah.
If money comes, money has to trickle down to the
Pesa ikitoka juu inakaa
That makes
last.
imeshuka hadi chini.
sense. That makes sense, by the way.
Hey. So now that's how me, I don't know, to some extent 9 to 5 is difficult for me juu I want, in short, I want to scale.
Mm.
Yeah.
Mi 9 to 5, mi hata mi saizi sijui ukiniita 9 to 5 ni gani naweza prefer.
Mm.
Ni ukiniita 9 to 5 nikuje nikuwe craftsman ama niende nikuwe engineer?
Mm.
I don't know.
Mm.
Juu mi ukiniita kwako, mi ukiniita kazi, kuna msee ashainiita kazi, nikamfanyia for like 2 months, alafu nikamwambia, we by the way, oh, yeye ndo aliniambia, mi by the way siwezi kuafford.
Mm.
Juu sasa watu wengine unawaita kazi, unawalipa, shika hii ni yako.
So as an employee, but you want to come in as a partner. Like I feel like with my level of expertise, the little that I know, I feel like I qualify to come in as a partner because I
Mm. Oh, yeah. Mm.
I can only come in as a partner.
am 100% sure I don't know everything, but there's one thing that I know that you don't know, and that one thing might
Exactly.
Mm.
be the magic that scales us up.
So mi nikikufanyia kazi, mimi sitaki unilipe hiyo yenye unafikiria, mi nakuletea invoice.
Mm.
Unacheki?
Yeah.
So msee ilibidi ameniambia, siwezi kuafford.
Mm.
Mi nikamwambia wazi jo, next time.
Yeah.
Unaona? So I don't know, sijui mi unaweza niita nikuje nifanye kaa nini.
But 9 to 5 by then ni tamu juu my sister is ako kwa 9 to 5.
Mm.
Bana, mwisho wa mwezi mazee, yeye anasikia raha, mimi namwambia, leo ndo nimetoka kupeana, ndo nimepewa check leo.
Mm.
Nimeambiwa nipeleke bank in 2 weeks. I'm like, sasa unaona, but watu wa 9 to 5 yeye hataki kujua leo ni tarehe ngapi, fanya mambo yako.
Yeah. Nilipe. Yeah.
Wewe hiyo time yenye mwisho wa mwezi imeisha ndo unapewa check.
Mm.
Unapewa check, peleka kwa bank in 2 weeks plus 3 days.
In 2 weeks ndo inatoka.
Mm.
But anyway, such is life.
So unalipwa mwezi ikiwa inaisha. Imagine. Hey, I don't know.
Such is life, mazee. We unajifeel fit ukiwa wapi? Ukiwa 9 to 5 ama we are not trying to create beef.
Mm.
Sisi obviously opinion yetu itakuwa biased kwa sababu sisi tuko kwa freelancing.
Mm.
Unaona? So mimi nitasema na prefer freelancing kuliko 9 to 5. But tena 9 to 5 pia iko na pros zake.
Mm.
Unacheki? So hebu tuambie wewe mwenye una watch, which one suits you more? Una feel gani inakufaa? Hebu niambie mbona 9 to 5 ni fiti?
Mm. Mm.
By the way ni fiti juu nimefikiria, juu inakuja na vitu zingine, inakuja na insurance, inakuja na health coverage,
Ukumbuke ile day.
Na si zote ama ni
inakuja?
Okay, na depend.
zote?
Okay, sasa tunaongea from
Depends on where you work.
Na depend na kwenye uko.
a career perspective yenye uko employed kwa corporate, yani ile
Work.
Kama mimi juzi Sunday, nani
corporate venye inafaa kuwa yani.
Mm.
kama Sunday nani aliniuliza kaa niko na SHA? Kwa zile za wa sina. Mimi niko tu na Mungu, like.
Shanta chukua bana.
Yeah, literally.
Niko tu hivyo manze.
But they kama mimi nafaa kuwa nayo juu na
Ai.
Naomba.
work na very dangerous machines.
Imagine.
Mm.
Mzee, unajua kuwa umeshika grinder hivi alafu islide ama ita ikatike.
Mm.
Iko inazunguka tu hivyo, ita sha. Hivyo ndo umeenda.
Sha. Ni lazima ikue.
Tisha.
Ni lazima ikue. See, you can find I've been meaning to look into ways to get medical covers. See Asha.
Like hizi medical covers zingine, but yeah.
Actually hata mi hizo natafuta.
By the we need actually
Hizi private nini?
Yeah.
Private insurance.
even as a company, those are some of the things tunafaa ku
Yeah. Yeah. Mi niko na swali.
action points. Yeah.
What we've said about 9 to 5, see, since we hope that the things that we do will grow and hopefully like we will be the, now I don't know, sasa we will be the employers ama, because if now somebody, you get somebody to work for you, would you then expect them to, will your workplace now be 9 to 5 ama what happens? You get, because I think people, even people who start their own things, they become the CEO, but then they have now people working for them 9 to 5. So what happens? Like,
Mi nikiandika watu wangu na con contract. Hiyo nao si ati nini.
that makes sense.
Mimi siwezi kuandika ati ukuja unifanyie kazi for ni after every 2 years tuna renew contract yako. Ndio at least na wewe msee juu sasa mimi nikikuja
But sasa it's the same thing.
They'll still come every day for 2 years,
no,
Ama
9 to 5.
no, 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 no. Sasa si unatengeneza nini za policies za kusaidia wasee pia wa grow wenyewe. Juu unajua kama mimi nimekuandika kazi inamaanisha kuna mahali penye mimi nimefika, mahali wewe huko.
Yeah, I think that's important. Mm. Mm.
Ikifika ni clients, kuna watu wenye wana manage clients. Okay, watu wenye wanafanya kazi kwa ofisi, hiyo ni okay.
Mm.
Hiyo unaweza kaa hapo for, but if you are a craftsman, like, mimi najua mahali una, tuseme wewe ni fundi kama mimi.
Mm. Mm.
Hakuna venye utanifanyia kazi more than 3 years.
Mm.
Hapana, wewe enda ukafungue workshop.
Me, I agree with that notion, but I've never been a parent with a house help, like taking care of my children. But then I also think house help shouldn't work for you for 10 years. You get, like, if you see they have a talent, like cooking or whatever.
Akona life to live bana.
sasa amekuwa part of you, part of your family.
I know sometimes it's important because it's hard to get, especially if you get a really good person.
Yeah.
But then we think like we should want more for them.
I don't know.
Mm.
Yeah.
Kuna msee najua house help wake
But
Mm.
alimsaidia house help wake hadi house help wake akafika mahali amenunua hadi shamba, amesaidiwa hadi kununua shamba, vitu kaa hizo unaona, like wana build huyu msee, like, wamemchukulia kama part of the family kabisa kabisa kabisa.
My grandmother does the same. Mm. Yeah. Mm.
To a point that yeye mwenyewe anajigrow yeye mwenyewe sasa kivyake.
so kwa hizi vitu za kuna kitu yenye nilikuwa nimenote, yeah, in as much as like there are people, there are very different kind of people.
Yeah.
Kuna wase wenye like they're visionary, wenye anakwambia like I don't want to scale things and see them grow.
Mm. Mm.
I don't know up to where, but I want to see it growing.
Mm. Mm.
Na kuna wenye ako contented na hiyo na ameamua by this is my portion of life and that's it. Nakumbuka sijui nani alikuwa anatuambia, kuna mwenye alikuwa anatuambia, sijui nani alikuwa anatuambia like ocha kwao, is it ni wewe ama ni nani?
Ah, so you can't force them to become a visionary. Mm. Mm.
Alikuwa anatuambia like ocha kwao kuna madha fulani mwenye amekuwa akiuza tangu wao wakiwa ni wewe, si ndio?
Ni wewe ulikuwa unatuambia about a guy mwenye anauza something.
Kuuza mahindi, kuna jamaa fulani anauza mahindi.
Anauza
Yeah.
from wao wakiwa mtoi, unaona paka
By the way hadi sasa anauza tu hiyo mahindi.
Yeah.
sahii. And then unajua unapiga hesabu ya for them kuna hizo peak days na low days. Kama sisi tukiwa soko, likuwa soko na of course kuna wenye wanauza hapo daily na kuna sisi tunakam days za soko peke yake. But sasa mimi nikiuza hapo naangalia leo nimemake 2,000 in 4 hours.
Mm. Mm.
Okay. Hii 2,000 naweza fanya aje ni make 5K next time? Like how can I make more money from this?
Mm.
So each and every time I'm thinking how can we scale this? How can we scale it? But kuna mwenye ako zile za by the way nimemake 2,000, so I need to think mtu huyu anaweza enda shule aje, atasoma aje. So kuna mwenye anafikiria hivyo. Na once that is met, that's okay. So unapata amesomesha watoto na that same biz akamaliza nini.
Mm. Mm.
But kuna huyo mwenye umetoka hapo hivi tumeanzisha ka stall, tumetoka kwa stall tumeanzisha shop, tumeanzisha shop, tumeanzisha kamini supermarket, another branch, another branch.
Mm. Yeah.
So there's that, like kuna wenye already atakuwa content na hiyo and that's it, and that's their, like for them, like their purpose is fulfilled.
Oh, okay.
Juu nakumbuka una realize kuna msee kama hii nikiwa mtu alikuwa anatuziaga half cake.
Mm.
Sijai kula half cake tamu kama hizo mpaka leo.
Mm.
And then alikuwa aliuza for a very long time until una imagine tu ile day yenye huyu msee hajaleta mazee venye sasa asubuhi tunakula nini?
Mm.
Juu mlikuwa mnaleta ngumu mkule asubuhi, but half of them zinaisha jioni juu ni tamu.
Mm. Yeah.
So I don't know, I feel like sijui ni sort of like a purpose, a purpose thing or I don't know, because I realize if this guy is not there, like mazee, sort of like life sort of loses meaning in a way. There's a TikToker called Lily. I want to believe Lily.
Mm.
Hiyo postigi vitu za maana sana, like very thought provoking things. Like there's one I reposted, alikuwa anasema something along those lines, like Like you imagine it's the butterfly effect kind of.
Mm.
I think that butterfly effect theory, kitu kaa sijakosea, yenye alikuwa anasema if something doesn't, like if you remove June from this, the whole world sort of like there's a drastic change in the world.
Mm.
You make a lot of changes. So imagine that person mwenye anakwaga hapo hivi, amekuwa hapo for like 30 years, he's been making that change.
Mm.
If you remove that person hapo.
Yeah.
So I don't know, there's a lot of things that goes into such things.
Interesting. Mm. Also,
Oh, June. Sema kwanza.
But this sijawaambia bado kwa hiyo CV yangu kuna time nilikuwaga kwa car wash. Nilikuwaga, I think after
Kahawa. Na bado hujawaambia ulikuwa manager kwa hoteli.
nilikuwa niseme hivyo.
nimemaliza high school nilikuwa kwa car wash. Sasa after kwa hiyo car wash ndo nikaenda kwa hoteli.
Mm.
Yeah.
Tunafaa tupige wasee run moja ya a day in the life.
Hey.
Yeah.
And in all those,
Mwone like what does a day in the life of Ray nikiwa busy ile time yenye na craft na bado nafanya shughuli zingine, hiyo day inakaaje?
For sure. Mm. Yeah.
Tuende kwa Jobu tuone Jobu akiwa kazi anakaaje? Tuende kwa June tuone June akiwa kazi anakaaje?
simkuje nikiwa boardroom. Kai.
Yeah.
Eh?
Ai, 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 ai. Simkuje nikiwa boardroom. I don't know if I'll get consent to record, but I think those are usually like the highlights of
Unaka tu POV
The
my
yako.
natural element.
Ukimake your presentation, kamera yako umeset hapo.
Yeah. Oh, people record themselves, yeah.
Liona Tony Ndungu alikubaliwa kufanya such a thing.
Eh. Eh?
Tony Ndungu, kuna time alirecord akiwa na like sijui ni alikuwa na the who's and who's of the world. Alikuwa kwa boardroom yenye no black people have ever entered.
Mm. Mm.
Akamwambia, "I'm requesting you guys I'm requesting to record."
Sad.
Akamwambia, "Yeah, go ahead." Na akarecord your conversation.
Mm. Interesting.
So unaona life June kuna kitu ulikuwa unasema.
I don't know.
Oh, yeah, nilikuwa nasema I saw a quote where someone said, being employed is somebody paying you to forget your dream and support theirs. Yeah, food for thought. Though it's not always the case, but I think sometimes it is, like when people have their own dreams that they know you have, but then you feel like, as I said, it's scary to start your own thing.
Okay. Yeah.
So then now, because you're not working on yours, somebody will pay you to work on theirs.
Okay, enyewe mimi I'll support juu imagine sahii unaniambia I'm giving you 250 Kenya shillings net.
250 Kenya shillings.
Net.
Net.
1000.
Yeah.
250.
That's what we understood anyway. Mbona tuelewe tu vitu?
Oh, okay, uh-huh.
Net.
Sawa basi, ushani convince.
For now.
Umesema watu wanaingia 7, 8, 8 ama 7:30. You know, I prefer being earlier so that I have time like to debrief and everything.
Yeah.
Yeye unajua kuchukua
Yeah, like do I have to leave 5:30? You know, I can just extend kidogo so that I finish up things in the office.
Mm. Mm.
but pia tunafaa tukumbushe wasee, I think there are levels to this. Juu kama kuna there's a way ndo uweze kusustain life, especially ya freelancing, like uweze kugrow through the stages. There's a way, mimi huona there's a way you need to live, like usiharakisha life yako.
Mm.
Juu unapataga msee amemaliza kampo, sha degree ni mbili, washako watu watatu kwa nyumba.
Mm.
Washako wawili, tena washako watatu, na bado una work on your dream. Hii pesa utakuwa unanunua tu diaper nayo. Unatoa hapo.
Amemchukua kaishi tu na yeye ama amemoa?
Mi sijui. Sasa ndio hiyo nasema there are levels to this.
Ah, mm.
Juu kuna huwezi jua.
Mm.
Juu kuna msee mwenye akioa akona shamba kwao, analima huko bado.
Oh yeah, true.
Unajua kuna wasee hao. Lakini kuna msee mwenye hauna, wewe ndo backup.
Situations are different.
Unataka kuishi town?
Mm.
Hey.
Unataka wewe.
Wewe.
So umemaliza shule, unajua wewe you are born for the hustle.
Hey.
Umeamua utaki 9 to 5, unataka ku freelance. Unajua life ya freelancing iko na ups and downs. Ups and downs. Alafu sasa umeamua by the way mimi sitaki kujifulia.
Mm.
Sha. We ni kawe ni dem.
Sitaki hata kujipikia.
Eh?
Mm.
Na kawe ni dem, umeamua by the way mimi sitaki kuishi solo.
Mm.
It's too cold.
It's too cold. Hivyo vitu kaa hizo unapata life itakuwa mi sijui hata life itakuwaje bana.
Mm.
But I think
Oh, like you don't have the time to take these chances of starting a business.
exactly.
Mm.
Yeah, exactly. So ndo maana mi nasemanga I would rather ni hizi 5, okay, nimejipea 5 years. 5 years za kuwork on my dreams. Those 5 years per se juu. Sasa kwani mnanilazimisha nioe? Hapana.
Mi ndo nitaamua time yenye nitaoa. So I think marriage ndo inaweza, kitu kaa hiyo ndo inaweza fanya nitake ku run for that safety, kwa sababu nataka ku offer a certain type of safety for your family.
Mm.
Unacheki? But otherwise, as long as mi ni bachelor, hakuna mtu ananiharakisha kufanya anything.
Mm. Yeah.
Katambe katambe, let's go, let's piga life, try vitu, try kila kitu, moja tu utajipa, kwa sababu sasa hauwezi kuwa una lose kila saa hadi wewe ai.
Yeah. Yeah.
So I think ku structure life yako venye unataka kuachieve vitu pia inafaa. It's not just, usiangalie tu the corporate side of it ama the career side of it, angalia pia your personal life venye unaishi, hii lifestyle yenye unaishi ina sustain, inaweza kusustain ukijaribu kugrow kitu yenye unajenga.
Mm.
I think pia that's something that people need to consider.
Yeah.
Like usiharakishe life.
Mm.
Slow, take it slow, pole pole tu, panda pole pole.
Mm.
What are you obsessing now as a freelancer? What are you obsessing now as a freelancer?
What am I
Obsessing.
Like,
obsessing in terms of?
Like for instance, for me, in as much as I'm a creative, I feel like I'm the one thing that I love waking up to do, apart from creating, I love waking up to go for board meetings. Yeah. I find it very interesting
Which then I don't.
mm.
because it's like you in a board meeting, you don't know what happens after that. Like you I don't know, it's sort of like a very adrenaline kind of, it's like a game, like how good you present yourself and how good you convince me that I need you is how things might go. And then it's also most of the time it's usually like more money in your pocket. I don't know.
Mm.
Mi sijui, I don't think,
Because if you are creating, I've already gotten that job.
Mm.
I think also ukisema obsessing ni what do I, nini kitu huwa na anticipate daily kwa nini yangu.
Yeah, like right now, like what is that one thing that you are loving in this phase of your freelancing?
Mi ni kuunbox tu. Mi nataka tu kuunbox vitu. I just want to unbox new stuff, new machines, new, like mimi nataka nikikujengea kiti nataka ni unbox machine hapo.
Yeah. Mm.
Nikikujengea kitu ingine nataka ni unbox kitu ingine hapo. Like hivyo tu, that's the thing. Hiyo ndio kitu ni keep alive. Like niki unbox kitu hivi na feel mazee nime achieve, I've made an achievement. Juu hivyo ndo unakaa hivi unajiambia, "Hey, mazee leo sijapata kitu." Alafu unakumbuka, ah, mazee niko na net worth bana.
Mm.
Unacheki? Like uko na net worth, that means a lot.
Mm.
Unaona? Like na sasa hiyo ni net worth in terms of machinery. Bado hatujaingia tuseme kama nini? Tuseme kama Jobu ukimwangalia utasema ako na lapi, ako na SSD. Sawa. Hiyo inaweza kuja around 150 Gs. Sasa apart from that, huja consider ile data iko hapo ndani. Unaona vitu kaa hizo?
Yeah.
Mm.
Oh, by the
Huja consider vitu kaa hizo. So kuna hiyo like mimi nataka tu kuunbox vitu. Nataka hapa hivi hii side ya freelancing ya IT imenipea hii, acha tu unbox lapi. Vitu kaa hizo. Ufundi imenipea hii, acha tu unbox maitaso ingine. Hii maitaso imeninini. Hii maitaso imenichosha, haikati venye nataka. Acha tu unbox ingine. Like hiyo ndo life mimi nataka kuishi. Na by the way, it's been long tangu ni unbox machine.
Long.
Man, it's been a while. Okay, si machine ya ufundi.
Oh, unasema machine gani?
Machine ya carpenter.
Oh.
Unajua hii mwaka nilidecide, nili structure life yangu hivi. Nilisema juu I'm doing a lot of things. For instance, if hii side ya IT ifanye invest tu kwa IT. Unacheki?
Mm.
Hii side ya Ranavas Lighthouse iko invested tu kwa Ranavas Lighthouse. Like sasa sitaki kuchanganya hiyo do.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Hivyo ndo mimi niliamua sasa. So ni pole pole tu. Sasa ni hii side ikilipwa tuna unbox kitu hiyo side. Hii side ikilipwa tuna unbox kitu saa hiyo.
Mm.
So hiyo ndo kitu mimi will look up to.
Mm.
Unbox more and more and more and more. Juu sasa hii mita 5 nitafika China.
Mm. Mm.
Nirudi hapa hivi na wewe.
Full equipment. I think for me, bado tu niko amazed. I'm still amazed. Nilianza the last quarter of last year, like I'm still amazed that inaweza kuwa reality of life. And I'm always excited to wake up to think about All the possibilities, because there are so many possibilities, like of how things can go or of how paths you can take, decisions you can make. There's so many opportunities you can make out of what you do, I think. So mi niko right now niko too still very excited to be here.
Now, do you think like the people you associate with, watu wenye uko around now, pia wanachangia to you being amazed? For instance, sasa kama I think most of your friends around Kericho, nani ako corporate?
Yeah, that's a fact.
Watu wenye wote uko around now wako like, sisi ni, most of us are in the gig economy na freelancing, so pia unaona kaa inachangia.
Yeah. Oh yeah, it's true. Because hata kenye nasema, I see the possibilities for myself and I see the possibility for everyone around me. Like I think about it every other day. It's very exciting. And inachangia sana like my mindset. That's so true. I think sikuwa nafikirianga hivi before. Yeah.
But anyway, I think sasa tumalize. Hii imefika almost 1.5 hours.
Yeah.
Ni kuna nini nimemiss, but yeah, there's a bit that I missed, but I had a question kitambo.
So let's
There was a question I was to ask you, juu ulikuwa umesema uli miss a lot of, like ukigrow up you only knew that you are supposed to work in a 9 to 5, and then coming from a business background, nilikuwa nikuulize, by the from a family that is business oriented, I was to ask you, do you think that that is a mistake that the family made?
I wouldn't say a mistake. I would just say, I don't know.
Is it something that you will carry on?
Kwa vile it was something that was working out for them, but I don't know why for me it wasn't presented. Like they did not introduce me to that at all. The path was that was introduced was unafaa usome ndio upate kazi. You get. So like hizo notions za kukuwa daktari zilikuwa introduced at a very, like ungenipata nilikuwa mtoto ningekuwa nikwambia I wanted to be a professor. I was not sure what I thought a professor was a job, like on its own.
Oh.
Oh,
Yeah. I didn't know it was like an academic, like unapanda then unakuwa professor at something. I just thought it was a role called professor. So yeah. So like your path, especially academics na formal employment ilikuwa. So I wouldn't call it a mistake. I don't know why walikuwa motivated sana. I guess pia, I don't know. Hata sahii ukiwauliza they will probably say the same, like the safety in a job.
yeah.
Yeah.
Okay, makes sense.
Though, yeah, the person who was open, very open-minded was my grandfather, because he started like doing business.
Makes sense.
Like, so alikuwa like, he always used to talk about how he used to say it like masomo ya shule ni the first, like ni just one level of wisdom, but the most important one ni wisdom, like itself, like not teaching za shule, like education.
Sikia buzz.
So masomo ya maisha is what you were saying. Like that was the most, he would say that all the time, like apart from school, make sure you also have wisdom, you interact. He would give his advice kama ya interacting with people and learning from them. You can always learn something new from people. He'd say things like ati hata ukikuwa shule ukiona mtu anapita sana kukuliko, enda umpeleke umbaie chai, atakwambia like what they do, vitu kama hizo. Yeah, so yeah.
No. Okay.
Which I think is a good business tactic generally, like hata si ya shule, but yeah.
Yeah. For sure.
Yeah.
In conclusion,
Part 2.
so need a part two of this. Maybe I don't think I have anything to add.
I think maybe a part two will be really interesting because now I know someone that we can have that does both. It's a freelancer and a 9-to-5 at the same time.
We might have a couple of parts.
Ah, that can be nice, eh?
Yeah.
We might have like a couple of with different perspectives.
Yeah, we'll look into that. We'll get some guests wakuja watuambie the advantages of everything.
Yeah.
Juu sisi our opinions are biased to what we do.
Yeah.
But anyway, share your experience with us. Na pia I don't know, I don't have anything else to add. Mine will be just to thank you guys for the overwhelming engagement kwa On the Bench.
On the Bench is doing very good, especially on Instagram. Imetu grow. I think the past 1 week tumegrow like 10 new followers. Karibuni to the cool side.
Yeah.
On TikTok, it's also doing very, very good. As I said earlier, what would I look like giving up today if tomorrow is the day I win?
Mm-hmm.
Yeah. So keep sharing our content, keep commenting. Kwanza IG tuko na comments mingi.
Yeah.
IG tuko na a lot of comments.
More than TikTok.
Yeah.
Mm.
Kwa On the Bench.
Mm.
People were so excited to see you, to see Warren and Charlie.
Yeah. Oh, but there I did see those videos ziko na a lot of engagement, yeah.
And
Mm.
yeah. So go kama haujacheki hizo vitu, enda watch sahi. Enda ucheki hizo episodes za On the Bench. We'll be releasing a new batch. I think, I don't know, director atatuambia, but I think as soon as they are ready. So yeah, watch out for more. We have very interesting questions coming up. This Sunday na host On the Bench. So I don't know. We'll see what we will do. But for now itakuwa familiar faces until we start getting out. Si ndio?
Shout out to Ray Rorenko Ravasco. Jesus. Unajijua tulikuwa nao kijana pia kwa hiyo Junior Achievers tukipigwa viboko pale.
Yeah.
Ilikuwa ni Junior Achievers ama Young Achievers, I don't know. But I think that that's it for today.
Yeah.
Be sure to catch up on the next one. But
Yeah.
Yep.
mkumbuke kuna Spotify pia.
Oh yeah.
Yeah, sure. Asanteni.
Dios.